Natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumapili ya leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa mtaa Ufipa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania leo wameendesha zoezi la usafi wa mazingira kwa kujenga mifereji ya taka sambamba na kutoa taka ngumu zilizomo katika mifereji hiyo. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema zoezi hilo linalenga kuhakikisha eneo hilo linakuwa katika hali ya usafi kutokana na baadhi ya watu kutumia mifereji hiyo kama dampo la kutupia taka na hivyo kusababisha harufu mbaya kwa wakazi wa mtaa huo.
Hali hii mimi naizungumzia kwamba ni hali ambayo ni chafu, kwa sababu watu wanajitolea, alafu vile vile tunaita serikali kwamba kama juzi mimi kama fundi niliweza kuchukuliwa hatua za kupelekwa kituoni eti kwa sababu nafanya usafi. Ina maana kuna watu ambao wapendezewi na usafi ambao watu majirani zao wameamua kuufanya. Naona? Kwa mimi kama fundi naona hali hii si nzuri katika mazingira haya. Na nilikuwa naiomba serikali vile vile kwamba baadhi ya wananchi wamejitolea kusafisha eneo na hizi sehemu zilizobaki ambazo bado hazijapata nguvu ya kusaidiwa, serikali ije ione watu walipofanya na iendeleze sehemu ambazo zimebaki.
Wamefanya vizuri kwa sababu mvua zikinyesha maji yanajaa huku, na udongo unakuwa umejaa na maji yanakuwa yamejaa pia, inakuwa sio vizuri. Upande wa serikali wawasaidie, watoe motisha fulani wa kuwasaidia wao vijana ili wawe na moyo zaidi wa kusafisha mitaro kama hii.
Vijana wamefanya uamuzi wa kujitolea, ni mzuri. Kwa kweli serikali yetu na sielewi inafanya kazi gani, especially hawa watu wa serikali za mitaa siwaelewi. Kwa sababu ili zoezi limefanyika leo hii, nafikiri karibia siku mbili tatu naona utaratibu unaendelea vizuri, lakini bado kuna mvutano kati ya watu wa serikali za mitaa pamoja na wananchi wa eneo hili juu ya hii mifereji. Lakini kiujumla mimi nashukuru kwa sababu vijana wamejitolea kweli, wamefanya kwa kujitolea, na mitaro hii ikijaa hapa huwezi kuamini, hii barabara yote inazibika.
Tuendelee na Kurasa. Madereva wa vyombo vya moto wanaotumia barabara ya Uhuru jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia ubovu wa barabara hiyo, huku viongozi wa serikali wakiwa hawafanyi jitihada zozote za kuikarabati. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema licha ya kwamba baadhi ya viongozi wanatumia barabara hiyo, lakini wamekuwa hawaonyeshi jitihada za kuziba mashimo makubwa yaliyopo katikati ya barabara hiyo.
Bwana, hii hali ni mbaya, hata usijui meya wa jiji sijui hata yuko wapi yani. Yaani sielewi, maanake gari ya milioni 75 leo inavyoingia kwenye shimo kama hili itarudisha hela lini? Na spea zake ni hali. Yaani ni fedha hapa ni mjini au kijijini? Barabara hizi tulizokuwa nazo sizo matumizi ya magari yetu. Haswa wewe meya wa jiji uko wapi? Wewe mbunge wa Ilala uko wapi? Usiona hali kama hii. Alafu mnataka kura, kura, kura au kula?
Hii hali ya barabara sasa hivi imeshachafuka kama unavyoona, na hii barabara ni kubwa ya Uhuru toka miaka karibuni iliyopita mingi 50 iliyopita huko. Hii ndio barabara yetu ambayo tunaitegemea kwa sasa hivi. Barabara inapitisha wagonjwa kutoka Amana, kuna ambulance zinapita katika hii barabara, lakini kama unavyoona hali yake, na barabara hii haina cha jua, haina cha mvua, muda wote ni kama hivyo unavyoona, hali yake ni mbaya.
Kusisitiza kwangu mimi kwamba cha umuhimu yani wewe makini sana na hii barabara ya Uhuru, yani barabara ya Uhuru, lakini sasa hivi hata viongozi wenu nakuta hawapiti kutokana na mazingira tofauti. Yani cha muhimu wajitahidi kwa kweli.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Vijana wanaojishughulisha na masuala ya ulinzi shirikishi katika mtaa wa Ubungo Darajani jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamekutana leo kwa lengo la kujadili namna ya kuboresha suala la ulinzi shirikishi katika mitaa ya eneo hilo. Wakizungumza katika kikao cha pamoja hii leo, vijana hao wamesema wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vifaa vya ulinzi na hivyo wanaiomba serikali na jeshi la polisi kwa ujumla kuwaunga mkono katika kutatua tatizo hilo.
Hili swala bado nalizungumzia ni kubwa kutokana na vifaa tulivyonavyo ni vichache. Sababu hata tulivyoanza wananchi kwamba itakuwa tuchangie, ila mwenyekiti wa kwanza anaongoza swala hili kwamba wananchi wao walikubaliana watatuchangia. Kwa hiyo mpaka hivi sasa mwenyekiti bado yuko kwenye process ya kufanya ile michango kwa kila nyumba. Na kweli ile hela nashukuru amelipokea vizuri na swala bado linaendelea. Kwa hiyo pindi itakapokusanywa zile hela ndio tu discuss na mwenyekiti vitu vinavyohitajika. Ila kwa sasa kwa kuwa bado makusanyo yanaendelea, sababu kila mmoja analipokea hili swala kwa wakati wake, kwa hiyo hela kila mtu atatoa kwa wakati wake tofauti, haiwezi kupatikana kwa mara moja.
Kwa sababu bado ni mwanzo, hatujapata vifaa, ila tulikuwa tunaomba, sababu ni changamoto, tulikuwa tunaomba kupata vifaa
Vifaa vya aina gani?
kama reflector, buti, makoti kwa ajili ya mvua, rungu.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri?
Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.